SNTV Online. Huu ni wakati wetu.
Katibu Mkuu Ofisi ya Kazi, Uchumi na Uwekezaji Bi Khadija Hamis Rajab amevitaka vyama vya akiba na mikopo SACCOS Zanzibar kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kushiriki mkutano wa kimataifa wa mashirikiano wa vyama vya akiba na mikopo wa Afrika Mashariki na Kati utakaofanyika Zanzibar kuanzia tarehe 25 hadi 28 Aprili 2022. Hayo yameelezwa wakati akizungumza katika kikao cha kwanza cha maandalizi ya mkutano wa nne wa mashirikiano wa vyama vya SACCOS uliofanyika katika ukumbi wa ofisi hiyo huko Mwanakwerekwe na kuwashirikisha viongozi na washiriki wa vyama vya akiba na mikopo Afrika ACCOSCA Zanzibar na vyama vya mwamvuli wa akiba na mikopo Tanzania. Amesema ushiriki wa mkutano huo ni fursa pekee ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu uendeshaji wa vyama vya akiba na mikopo pamoja na mambo kadhaa yanayohusu vyama hivyo. Bi Khadija amesema afisi yake inajitahidi kuvihamasisha vyama hivyo ili lengo la kuwepo mkutano huo hapa Zanzibar lifanikiwe na kuitaka kamati iliyoundwa na maandalizi ya mkutano huo kuanza kufanya kazi yake.
Kupitia mkutano huu mkubwa ambao utafanyika, tunatarajia ufanyike hapa Zanzibar, naomba nitoe ushauri kwa vyama vya akiba na mikopo SACCOS vya Zanzibar kujitokeza kwa wingi katika kufanya maombi ya kuja kushiriki katika mkutano huu, kwa sababu mpaka sasa tunavyozungumza tayari mlango wa kuomba ushiriki umefunguliwa, lakini bado kwa vyama hivi vya Zanzibar havijajitokeza kwa wingi. Kwa hiyo mimi natoa ushauri kwao, hii ni fursa na waitumie kuja kujifunza vitu mbalimbali watakavyoweza kuvitekeleza katika shughuli zao za kila siku kutoka kwa wenzetu ambao watakuja kutoka mataifa mbalimbali ya ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa huo ndio wito wangu kwao.
Nao viongozi kutoka shirikisho la vyama vya akiba na mikopo Afrika ACCOSCA na chama cha mwamvuli cha akiba na mikopo Tanzania SCCULT wamesema kuna fursa nyingi duniani zitokanazo na taasisi hizo za kifedha SACCO, hivyo ushiriki wa vyama hivyo katika mkutano huo ni jambo muhimu la kuzingatiwa ili kuweza kupata uelewa zaidi pamoja na kubadilishana uzoefu wa uendeshaji wa vyama vya akiba na mikopo.
Lengo la mkutano huu ni kuhamasishana kuhusu vyama vya akiba na mikopo, lakini pia kushare experience ya mambo ambayo yatafanyika kwenye vyama vya akiba na mikopo, kama vile kuangalia changamoto na namna gani ambapo tunaweza tukaenda. Na mwaka huu lengo la mkutano huu umejikita kwenye kujaribu kuinua vyama vya akiba na mikopo hasa baada ya tatizo la ugonjwa wa COVID corona ambayo imesumbua dunia kwa miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo wanaushirika wa akiba na mikopo wanakutana, wanajadili na kuweka mipango ya namna gani ya kuweza kwenda mbele zaidi. Lakini tumekuja Zanzibar kwa sababu pia tunahitaji pia kuhamasisha ushirika Zanzibar, kwa maana ya kwamba vile vyama vya akiba na mikopo vya Zanzibar viweze kushiriki vilivyo kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo katika kipindi hicho lengo letu litakuwa ni hilo, lakini tumefanya hivyo pia na kikao chetu hiki kina hakisi mwelekeo wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu wa kushirikiana katika kuwaendeleza wananchi wetu Zanzibar na Tanzania bara. Kwa hiyo kama ulivyoona na kama nilivyosema, kamati yetu na shughuli yetu yote hii inafanyika kwa pamoja kwa ofisi ya Mrajis Tanzania bara, lakini pia na wizara, I mean, na idara ya ushirika kwa upande wa Zanzibar.
Hamida Mohamed, SNTV.
SNTV Online. Huu ni wakati wetu.